Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel bwana pia na yeye ameamua kuja kutia neno baada ya Elizabeth Michael kuwa amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na zile tetesi au shutuma ambazo Ruby aliweza kumtupia Majizo. Kwamba bwana Majizo alikuwa anamtaka Ruby rushwa ya ngono, anamtaka Ruby kimapenzi, ndipo aweze kutoa sapoti kwa Ruby, lakini Ruby akawa amekataa, na kuanzia pale Majizo akawa amemsusia Ruby kumpa sapoti kimziki. Kwa hiyo Ruby jana bwana ikabidi afunguke mambo mengi sana. Sasa Elizabeth Michael ambaye ni mke wa Majizo, watu wengi walikuwa wanataka kusikia bwana na yeye bwana anasema nini kuhusiana na hizo shutuma ambazo Ruby aliweza kuzitoa kwa bwana Majizo, ambapo Elizabeth Michael yeye amekuja na kusema kwamba jamani, muje huku, nipo huku Drip by Liz kwenye duka langu. Ambapo huyu akaja akasema kwamba umesikia maneno ya Ruby, hebu toa neno lako moja. Elizabeth Michael akasema kwamba nina mengi sana ya kusema kwa kweli, ila sharti ni moja, ukija kwenye duka langu la Drip by Liz ukanunua nguo moja na kupa exclusive. Mimi ni Mchaga na opportunity. Haya, kazi kwenu. Mimi nishafika Drip by Liz. Aunty Ezekiel bwana amekuja hapa na kutoa neno. Tunafahamu Aunty Ezekiel pamoja na Elizabeth Michael ni marafiki, wako kwenye ile wanaita ni Big Six, my Slay Queen, Six Slay Queen in town. Unaona bwana, so ni marafiki hawa, wanafahamiana, wanajuana na nini, wanasapotiana kwenye vitu mbalimbali. Bwana Aunty Ezekiel naye akawa ameona hilo. Tunafahamu naye bwana yuko na sekeseke lake la mwanaume wake kutotulia. Wanasema mara amechukuliwa na Wolper, lakini pia wengine wanasema ametoka sivi, anatoka sivi na Tunda. Kwa hiyo naye kwa kifupi Aunty Ezekiel kwenye ndoa yake kuna shida kidogo. Amekuja hapa na kusema kwamba mamae, mamae, haya nguo, kwamba nguo jamani, nguo moja exclusive za Imelda. Unaona bwana, huyu ni mtangazaji wa Global. So Aunty Ezekiel anasema kwamba unanunua nguo moja unapewa exclusive za Imelda. And Elizabeth Michael akaja akamjibu Aunty Ezekiel kwa kumwambia kwamba sina baya mimi na soda nanunua mimi mwenyewe ili msikilizaji aburudike barabara. Kwamba bwana unapoenda kununua pale nguo moja ukomei tu kununua nguo na soda unanunuliwa wewe mteja ili upewe exclusive ambayo imenyoka na msikilizaji awe safi. Yakaja akasema kwamba nimenogewa mie. Yakaja akasema kwamba ndicho nachokupendea, akili kubwa umri mdogo. Anasema kwamba pigo la kimya kimya, safi sana ise. Yakaja akasema ila Aunty Ezekiel una ukorofi, kwani ilikuwa lazima ucomment jamani? Mwingine pia akaja akasema Elizabeth Michael nimekupenda safi nimekupenda safi sana. Huyu akaja akasema kwamba bado hujasema, yani mpaka aseme. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbono umetaja na jina langu, nilipitwa na haya mambo jamani. Watu wembamba wanalazimishaga sana mambo. Huyu akaja akasema Elizabeth Michael, wewe kula zako bata, wala hatusijali, mshamba sana yule. Kama alikuwa anatoa wimbo angetuambia tu kuliko kutafuta kiki za wanaume za watu. Fala sana yule, wala usimnunie mume wako, endelea kumpa raha na burudani. Mwingine pia akaja akasema Riz, una mwili wa nguo, kila unayoivaa inakukaa poa sana. Huyu akaja akasema ila Lulu mdogo wangu aliyekufunda mwambie namsalimia sana. Anasema kwamba walai, yani Mwenyezi Mungu akuzidishie hekima na busara, maana waja huwa hatupendi kuona watu wanafurahi. Yakaja akasema sema chochote uone kama hajakublock. Yakaja akasema kwamba umemisi Ruby kweli wewe. Kwamba umemsikia Ruby kweli wewe. Okay. Yakaja akasema kwamba ujumbe jamani ni wenu au hamjauelewa. Elizabeth Michael amesema mwende dukani kwake akawape exclusive, lakini sharti ni ununue nguo kwanza. Yakaja akasema anajizima data, anasema kwamba wanawakingia kifua wanaume zao na kuwafanya waonekane malaika, lakini kumbe ni mashetani waliojivika. Yakaja akasema kwani Ruby jamani kafanya nini? Anasema kwamba mimi nakosa ubuyu jamani. Yakaja akasema sasa ulitaka asemeje jamani? Maana wanaume wote wana hiyo tabia. Sasa amezima wapi data na yuko online?
Alafu alishajibu hapo juu kwamba unaweza ukaenda pale dukani kwake ukachukua nguo moja tu basi utapata exclusive. Ndoa zina mambo mengi sana, ndoa zina mambo mengi mno. Unaweza kuwa umepitia makubwa kuliko hilo unaloliona wewe ni kubwa, lakini kwa Liz anaona yeye ni la kawaida. Yakaja akasema Mama J Baba J kaomba show huku kwa Ruby, umesikia? Wanamwambia kwamba bwana Mama Genesis na Baba Genesis ameomba show kwa Ruby. Yakaja akasema mke wangu aje kununua nguo hapo, inanukia marashi ya Majizo nitamuua. Yakaja akasema pia kwamba sisi wembamba haturuhusiwi kudrip, sio? Elizabeth Michael, huyu ni Flaviana Matata. Elizabeth Michael akaja akasema zipo za kubana my sister, sema kingine. Huyu akaja akasema kuda dada deki vitu hivyo naenda chapu mimi. Yakaja Elizabeth Michael akamwambia kwamba leo nipo tele, njoo bosi wangu jamani. Yakaja akasema ongereni waja, kwamba ongeeni waja mblokiwe. Yakaja akasema Mama G anasema kwamba ni kama vile anawaambia bado hamjasema na mtasema. Mbona hapo bado, yani mpaka mseme. Kwa sababu kwamba Elizabeth Michael ni kweli bosi Majizo alimuomba Ruby rushwa ngono. Da, kwa nini Majizo afanye hivi jamani wakati ana mke mzuri tu hapa Tanzania? Kweli wanaume hawaliziki. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa cha ajabu ni nini? Wanaume ndivyo walivyo, na cha msingi ni kuwa mvumilivu tu. Akaja akasema kwamba ila kamkosea sana Lulu aisee. Kwa sababu kwamba wanaume ndivyo walivyo, ukishawasoma tabia zao huteseki. Si ajabu kute mpaka sasa hivi anamtaka huyo Ruby. Wanaume tunawaonea hivi, tuwaone hivi hivi tu, ni waajabu sana. Kwa sababu kwamba yani Ruby ndo anataka kuharibu ndoa za huyu kipenzi chetu, ndoa ya huyu kipenzi chetu Elizabeth Michael. Anasema watu wembamba kama Ruby wana matatizo sana, haki. Anasema ya nini sasa kuongea upuuzi wote hivyo kwenye live? Yaani wewe Ruby ulikuwa na haja gani ya kubwabwaja yale yote? Haya sasa hasira zote za kutotoka kimziki, anasema nyota huna dada Ruby, akamtagi.